Ngapi? 1.5. Nani kahifadhi juzu mbili? Masai hifadhi juzu mbili wapi? Njoo hapo, usiogope, njoo. Njoo hapo. Kaa hapa. Ugeuke basi hivi kidogo nikuulize maswali. Nisogee kidogo hivi. Njoo kaa hapa, njoo kaa hapa. Markazi inaitwaje hii? Ha? Al-Muhtadin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo duniani, tupo Namanga na hapa tulipo tumekuja kutembelea Markaz Al-Muhtadin, yani kituo cha wale walioongoka. Wengi katika hawa ambao leo unawaona wamevaa vilemba, mashallah wamependeza, maana wao ni mashekh kuliko hata mimi. Hata kilemba nimeamua kukiacha leo baada ya kuona wao wanavaa vilemba wote. Amini usiamini, hawa ni watoto wa Kimasai wameshakuwa Waislamu, na sasa hivi mmojawapo atatusomea Qur'ani ili uweze kusikia. Kijana, naomba uitambulishe jina lako, soma popote pale katika Qur'an. Kaa vizuri, naona umekaa Kimasai kidogo, kaa kama nilivyokaa mimi. He, jina lako nani?
Abubakar.
Jina lako Abubakar nani?
Abubakar Isa.
Ehe, kabila yako?
Masai.
Masai.
Ndio.
Una miaka mingapi umri wako?
15.
15.
Ndio.
Umehifadhi juzu ngapi?
6.
6. Soma popote katika Qur'an waweze kusikia. Eh? Soma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Mashaallah, tabarakallah. Hebu ongea Kimasai kidogo mtazamaji akuone, msalimie.
Safai.
Aha. Ongea tena. Ila nataka waamini hapo walipo nakuona kama Mwarabu sio Masai.
Toa sauti.
Toa sauti usiogope.
Safai.
Wewe jieleze kwamba mimi naitwa fulani bin fulani na miaka mingapi na nimehifadhi juzu ngapi, sema Kimasai.
Ajakanna Abubakar Isa na ara larin 15 nara juzu sira.
Umehifadhi?
Hifadhi juzu sira.
Unaogopa? Nani hodari hapa haogopi? Nani hapa ambaye haogopi kabisa hapa? Eh? Wote mnaogopa? Mimi sinasikia Masai anapiga mpaka Simba. Au ilikuwa zamani hiyo uongo? Ustadh, tuchagulie mmoja ambaye ni hodari anaweza kujieleza. Jitambulishe, jina langu unaitwa fulani bin fulani Kimasai, na miaka yangu miaka fulani, nimehifadhi juzu fulani, alafu tafsiri Kiswahili.
Aaji enkarna ai Daudi Martin.
Toa sauti.
Aaji enkarna ai Daudi Martin. Aihifadhi njuzuni are. Nara larin 11.
Tafsiri Kiswahili.
Jina langu naitwa Daudi Martin na nimehifadhi juzu 2 na nina miaka 11.
Tusomee sehemu yote kwenye Qur'an.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق فصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير.
Barakallahu fikum. Ustadhi, na wewe ni Masai? Allahu Akbar. Nataka tumalizie kwako wewe sasa. Naomba uje hapa nikuhoji kidogo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea na ziara hii fupi ndani ya markazi hii ya Markaz Al-Muhtadin, ambapo pana madarasa na pana msikiti, na waliosilimu wengi wao ni Wamasai, wamo humu ndani na wanasoma kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu na dini yetu tukufu ya Uislamu kwa ujumla. Aliyepo mbele yangu ndio ustadhi wa madrasa hii ambayo wengi katika wanafunzi alionao humo ndani ni jamii ya Kimasai. Ustadhi mwenyewe pia ni Mmasai. Ningelipenda ajitambulishe kwa jina, alafu atueleze kiwango chake cha elimu, maana nimesikia anaongea mpaka Kiarabu. Atuongeleshe Kiarabu kidogo, aongee Kimasai kidogo, maana Watanzania vitu vingine kidogo wabishi kuamini mpaka waone kitu live kabisa. Ustadhi, naomba ujitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kwa majina naitwa Kasim Ngoyo Laiza, na mimi ni mzaliwa wa mji wa Monduli, lakini pia katika upande wa elimu ya dini walillahi alhamdu, nimesomea Nairobi, markazi inaitwa Baitul Mal kwa Qari Hussein. Nimesomea tahfidhi pale, na baada ya kumaliza hapo walillahi alhamdu, ikawa nimeelekea kwenda Mombasa, nikasomea Kisauni, nikawa nimemaliza marhala ya thanawi. Kwa hivyo walillahi alhamdu, hicho ndio kiwango changu cha elimu.
Mashaallah, tabarakallah. Kwa hiyo wewe ni Mmasai.
Mimi ni Mmasai.
Hayo uliyosema unaweza kusema kwa Kimasai.
Aja ngarnai Kasim Laiza Ngoyo, Kasim Ngoyo Laiza. Ore wei napukunye ne ewei nei Monduli te ormkoa le Arusha. Ore sii elimu ai e dini naa Nairobi apa atii, naa nashomo apa aisomea ele somo loosilamu oji Qur'ani. Ore paidip inewuei nalo ewuei neji Mombasa. Nalo aisoma tinewueji entoki najo sinche silamu marhala naji thanawi. Naa tina alo aidipa thanawi metaa nejia etiu.
طيب، متى دخلت في الإسلام؟
دخلت في الإسلام أظن سنة 2004.
طيب، namuuliza kwa Kiarabu mwaka gani umeingia katika Uislamu? Anasema ameingia katika Uislamu 2004. Hal hafidhta al-Qur'ana kullah?
نعم، حفظت القرآن.
Namuuliza je, umehifadhi Qur'ani nzima? Anasema naam, nimehifadhi Qur'ani nzima. Amesilimu 2004, tena ni kabila ya Kimasai na amekwisha hifadhi Qur'ani nzima. Mimi na wewe tunatamba kwamba mzawa, nimezaliwa kwenye Uislamu, juzu moja bado tujahifadhi. Tuna jambo la kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Nuridu an taqra lana ma tayassara min kitabi rabbina. Tusomee kidogo katika kitabu cha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Mashaallah, tabarakallah. Umechukua muda gani kuhifadhi Qur'ani?
Nimechukua miaka miwili na nusu.
Miaka miwili na nusu ameweza kuhifadhi kitabu cha Allah, ili hali yeye amesilimu 2004 Mimi na wewe tuna miaka zaidi ya 30 40, ni Waislamu wa kuzaliwa, lakini unasema nilisoma madrasa, nilipita, unasema mtihani mzito huu ndugu zangu. Ustadhi, mimi nikupongeze, Allah akubariki, Allah akulipe kila la kheri.
Amin. Amin inshallah.
Tunahitaji watoto pia wasome kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Qur'anu awalan, Qur'ani ndio kwanza. Na yule mtoto atakayehifadhi Qur'ani, mimi nitampa ofa aje ashiriki katika mashindano ya Qur'ani ambayo tunafanya Dar es Salaam. Nani yuko tayari kushiriki mashindano ya Qur'ani? Wawili.
Nafikiri watu watakuwa wako tayari.
Wote mko tayari eh?
Basi tu.
Barakallahu fikum wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wala Wa alaykum assalam.